Karibu sana. Shukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi kwa maelezo mazuri sana. Hebu tumpigie tena makofi. Lakini zaidi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri katika sekta hii ya nishati ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu, lakini specifically kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumpigie pia makofi Mheshimiwa Rais. Integrity ya Mheshimiwa Rais huwa imekunjiwa, wanasema the integrity of Her Excellency President is embedded within sisi ambao tumeteuliwa. Na kwa mantiki hiyo tumpigie pia makofi Mheshimiwa January Makamba kwa kazi kubwa, kwa sababu wanasema kabla mjapiga makofi kidogo, wanasema a good leader is ni Mheshimiwa Rais, anaye interpret na kudefine vizuri ni Mheshimiwa Waziri Makamba. Kwa zinaanza kujidhihirisha. Waingereza anasema if we can take a short tour back to our history, we can reverse back up to 1933, mpaka miaka hiyo 1900 almost na 33 tunaanza angalau kuanza kuziona shughuli za TANESCO. Miaka 1936 wakati 1959 wakati maandiko tano tu na mtandao wake ilikuwa imeunganisha almost kilomita 400 basi kabla ya mwaka 1964, kwamba kwa kweli Tanzania imepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo katika masuala mazima ya kuconnect umeme karibu kila mahala. Na kwa hiyo hili pia tupigie makofi sana sekta hii kwa kazi pia kubwa ambayo wameendelea kuifanya. Salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, jana nilikuwa ziara kwenye eneo letu moja kule Kigamboni. Kuna eneo pia kule linaitwa Kisarawe tu. Lile eneo tayari kuna kiwanda kinachozalisha transformer hizi. Lile eneo lina kiwanda kinachozalisha, kina kiwanda kinaitwa Africab. Lile eneo kuna kiwanda ambacho watu wanajenga kwa ajili ya kuzalisha vifaa vya electronics. Lile eneo lina kiwanda ambacho wanaanza kujenga watu wa Master Cable. Lakini nimegundua kuna viwanda zaidi ya 40 ambavyo vitakuwa kule Kisarawe tu. Sisi ombi letu kama mkoa ni angalau sasa muone namna ya kupeleka substation kule ambayo inaweza sasa kupunguza changamoto kwa sababu ya wingi wa viwanda ambavyo vitajengwa kwenye ule upande wa Kisarawe tu. Na mkishatufanyia hivyo, sisi Dar es Salaam tutapona. Dar es Salaam ni wadau wakubwa sana wa shirika hili ambalo Mheshimiwa Waziri na wizara wanaiongoza. In Dar es Salaam we have almost a total population of not less than 5 million 300 people, na ambao hawa watu wote hawa ni wadau wa umeme. Lakini taasisi zingine kama DAWASA na vitu vingine vyote viko hapa Dar es Salaam na vyote vina demand umeme. Ukienda hata kule bandarini ambako leo watu wanapiga kelele, kote kule kunahitaji umeme ili vile vifaa vifanye kazi. Kwa mfano SSG zile ship to shore gantry crane zinahitaji umeme. Ukienda hata vifaa vingine vile tunaita rubber tire crane, rubber tire gantry crane zinahitaji umeme. Sasa sisi kama Dar es Salaam, kama wadau wakubwa wa masuala haya ya umeme, tunahitaji muendelee kufanya transformation kubwa ili nchi yetu iweze kukimbia sana. Na la mwisho, Mheshimiwa January Makamba, wewe inawezekana miongoni mwa mawaziri wachache ambao huwa mnarushiwa sana mishale. Don't bother about mishale. Wewe be focused, wazungu wanasema be consistent to the purpose. Usipoteze focus yako. Mheshimiwa Rais anataka kuona matokeo, sio kujibu kelele, anataka kuona matokeo. Dar es Salaam tukipiga kelele, jenga substation. Tukipiga kelele, washa umeme. Mambo yamekwisha. Baada hapo kelele zitajiishia zenyewe. Kwa hiyo the secret of success is consistency of purpose. Be consistent to the purpose kama ambavyo umeendelea kufanya. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. All in all, mkoa wa Dar es Salaam upo salama na kwa kweli tunawakaribisheni sana. Feel at home kwamba hapa Dar es Salaam sisi ni wadau wakubwa na wenzangu wakuu wa wilaya wako hapa, na tutaendelea kuunga mkono juhudi zote kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi umesema, na sisi tunafarijika sana kuona kwamba watu wetu katika mkoa watakuwa wana malalamiko tena. So whenever they cry, Tunaamini kabisa kwamba TANESCO itatufuta machozi kwa sababu itakuwa imekwisha waunganishia kwenye kile kilio chao ambacho wanalia. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu, then I have nothing more to share with you. Zaidi niendelee kuwakaribisha ili tuendelee kuwa kitu kimoja asubuhi ya leo. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.